Vipi, umemaliza?
Yeah, nimemaliza, tunaweza tukaelekea nyumbani.
Ah, tuanze tu basi.
Poa, mambo.
Poa, vipi?
Vipi?
Salama, kwema?
Mzima?
Mzima?
Habari ya siku?
Ni nzuri.
Wapi hiyo?
Mnaelekea nyumbani?
Elekea nyumbani?
Mm.
Si sawa Grace, mbona upo kimya sana?
Hivi James, wewe ni mwanaume gani ambaye usielewa?
Grace, mimi siwezi kuelewa, lakini natambua fika kabisa kama nakupenda.
Nataka tu niwe mwazi na mkweli kwako.
Kweli gani tena huo Grace?
Kiukweli James, kwenye moyo wangu haupo kabisa.
Sipo vipi Grace, na wakati unatambua wazi kabisa kwamba nakupenda.
James, huu sio muda mwafaka kulizungumzia hilo swala.
Hodi. Hodi.
Karibu. Oh, Edward.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Karibu, zunguka upande huko.
Ah, sawa.
Usiajue hapo njoo.
Sawa.
Karibu Edward.
Asante, asante.
Usikae hapo, chukua kiti kile.
Hamna tu hapa panifaa.
Hapo. Hapana, ungechukua kiti tu.
Hamna, usio na shaka, mimi nakaa hapa nakaa.
Ah, basi sawa. Wow.
Nihisi kitu kilichokuwa kimechukuliwa, si ndio hicho hapo. Kwa hiyo kuna kingine zaidi.
Hapana. Mimi keki nice.
Maana yake nimepata kwa shida hiyo. Maana yake mtaani alikuwa hayupo kabisa.
Kwani umempataje?
Yaani imechukua muda mrefu. Maana yake ilibidi niende hadi kijijini kwao kule kumfuata. Maana yake hapa mtaani alikuwa hayupo kabisa.
Wewe kwa kazi ulifanya.
Nashukuru sana japokuwa nimehangaika lakini nimefikisha mzigo kwako. Hilo tu ndio nakushukuru.
Yes, I say, nahisi dadangu leo atafurahi kwa sababu yaani ni kitu chake cha kazini na ni cha muhimu sana.
Basi kama ni hivyo mimi sina shaka. Kizuri tu nimefikisha mzigo huko salama. Hivyo basi naomba nikuache maana yake na mambo mengi ya kufanya. Si unajua kwanza jana sijafanya kazi.
Kwa kweli haina shida.
Mimi nakuja nikuache maana yake na mambo mengi ya kufanya.
I say, dada kwa atafurahi. Ila Edward, kuna kitu nataka kukwambia, ila nitakwambia baadaye.
Basi sawa, kama una uwezekano wa kuniambia sasa hivi, ngoja basi mimi nikuache maana yake na mambo mengi ya kufanya.
Haya, kweli.
Basi sawa, kwa hiyo uwe na siku njema.
Karibu tena.
Ah, sawa.
James. James. Unapata nini hapa?
Ha? Grace, wewe kuuliza mimi unafuata nini hapa? Wakati unajua wazi nimekufuata wewe.
Unanifuata mimi?
Yaani nimekufuata wewe.
Hivi niko na mara ngapi unielewe?
Hivi Grace, mbona ukiwa chuo kuna fujo kama hizo? Shida nini gani?
Chuo ni chuo na hapa ni nyumbani. Tena kwetu.
Ha? Grace, wewe ndio polisi mchana kwa hivi?
Sisi tembee bana, wewe sasa tugeuze tujiani hizi mwanangu.
Ah, wewe ndio hivyo. Yaani Grace.
Tembee ukachana naye, mbona usikubali wewe ndio nazo.
Kwanza nini cha shule?
Sio wewe basi ndio mapishi.
Uko busy?
Yeah, kuna kazi namalizia hapa.
Kazi ya kazini.
Tunamalizia malizia hapa maana.
Kwa usikii usingizi wewe kama sasa.
Usingizi nasikia ila kuna kazi nyingi sana nataka nimalizie hapa ili kesho nikifika ofisini niwe free.
Si. Dada,
Unasemaje jamani? Mwenzako niko busy hapa.
mkono nakuchanganya.
Unichanganye, niambie.
Dada, kwa nini tusimrudishe Edward kazini?
Nini?
Mimi nishachoka kufanya kazi za humu ndani.
Yaani wewe hata ueleweki. Mara namwaza Edward. Mara mrudishe Edward kazini. So mfukuze Edward, mbona sikuelewi?
Lakini dada, kazi za hapa nyumbani wewe unaziona zilivyokuwa nyingi alafu ngumu hivyo, mimi nitaziweza peke yangu kweli?
Okay, sawa. Huyu Edward mimi namtoa wapi jamani?
Si hata tutaenda kumtafuta hata kesho pale kijiweni kwake.
Mimi muda wa kwenda kumtafuta Edward sina, sawa? Alafu isitoshe niko busy sana kazini. Kwa hiyo jukumu la kuachia wewe, sijui umeelewa.
Dada, peke yangu.
Sasa hapo kuna ugumu gani jamani?
Kisa basi. Tamtafuta kesho. Mimi naenda kulala.
Haya, usiku.
Edward. Habari yako?
Nzuri.
Naendeleaje?
Salama, kwema?
Kwema. Samahani nilikuwa na maongezi nawe kidogo.
Mimi?
Ndio. Edward, samahani kwa kupotezea muda. Japo nilikuwa na maongezi kidogo, lakini inaweza ikawa ni furaha kwako au sio furaha.
Maongezi gani tena? Kwa kwema lakini.
Ni jambo ambalo nilikaa na dada tukishauriana kwamba wewe urudi kazini.
Umesema?
Kama ulivyosikia.
Kweli umerudi kazini?
Unatakiwa kesho uanze kazi kwa sababu dadangu alipenda kile kitu kumrudishia. Kwa hiyo akaona ni bora kurudisha kazini.
Leo
Hapana, kwa sababu naona kama muda umeenda, lakini ungeanza kesho asubuhi mapema kazini.
Asante sana bosi. Asante sana.
Usichezee kazi.
Kweli siwezi nikachezea tena, siwezi nikarudia makosa. Nitajitahidi muuzaji.
Basi sawa.
Asante sana, na asante sana, nashukuru.
Haya, kesho wahi mapema.
Sawa sawa.
Haya, mimi nitaondoka.
Kwa kesho mapema nije.
Ya mapema sana.
Sawa. Bosi, nimemaliza.
Tayari tunaweza tukaondoka. Edward. Edward. Edward.
Samahani bosi. Sijakusudia kufanya hivyo, kazi mwenye wangu. Nilikuwa tu nimejipumzisha hapa kidogo na uchovu wa kazi.
Bila samani. Nipo ndani.